Waziri Mkuu wa Italia Bi Giorgia Meloni bado ana wasiwasi na Urusi. Wasiwasi wake ni juu ya kile kinachoendelea katika uwanja wa vita baina yake na Ukraine. Lakini zaidi wasiwasi wake unakuja katika Umoja wa Ulaya, akisema kwamba Urusi ni tishio kwa usalama wa Umoja wa Ulaya na kwamba siku moja Urusi inaweza kufanya mashambulizi ndani ya taifa lolote katika Umoja wa Ulaya. Waziri Mkuu huyo wa Italy Bi Giorgia Meloni amesema Urusi inatoa tishio kubwa la kiusalama kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya kuliko inavyofikiriwa, na ameonya kwamba Urusi inaweza kutumia njia haramu kudhoofisha umoja huo. Bi Giorgia Meloni anasema kwamba ni wakati ambapo mataifa ya Umoja wa Ulaya yanapaswa kukaa na kutathmini namna ambavyo yanaweza kupambana na Urusi katika kipindi hiki ambacho Urusi inaendeleza vita vyake huko nchini Ukraine, na kwamba ikiwa Urusi itaweza kupambana na kushinda katika vita hivyo, ni wazi inaweza ikafanya mashambulizi kwa taifa lolote ambalo limetoa msaada kwa Ukraine. Kiongozi huyo amesema hayo katika mkutano wa kujadili usalama na masuala ya uhamiaji katika nchi za Nordic na Mediterania uliofanyika huko Finland siku ya Jumapili ya Disemba 22. Katika mkutano huo uliowahusisha viongozi wa nchi za Italia, Sweden na Ugiriki pamoja na mkuu wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya. Baadhi ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kama vile Finland na Estonia zimeishutumu Urusi kwa kuruhusu wahamiaji haramu kutoka Mashariki ya Kati na kwingineko kuingia katika mataifa ya umoja huo bila ukaguzi. Hatua hiyo inatajwa kuwa inadhoofisha usalama wa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, Urusi imeyakanusha madai hayo kwamba inawaruhusu wahamiaji kuingia katika mataifa hayo kiholela. Hata hivyo, Bibi Giorgia Meloni anasema kwamba ikiwa nchi za Ulaya zitakaa kimya juu ya hili linalofanywa na Urusi, ni wazi rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin atakuja kusababisha maafa katika Umoja wa Ulaya na kwamba anaweza pia akazigombanisha baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya. Anasema leo hii tunashuhudia baadhi ya nchi katika Umoja wa Ulaya na hata katika NATO zinashirikiana moja kwa moja na Urusi, lakini pia baadhi ya mataifa hayo hayaoni ni jinsi gani Urusi ni hatari kwa umoja huu wa Ulaya. Tunapaswa kuwa makini. Tunapaswa kuhakikisha kwamba Urusi inafuata kila ambalo linapaswa kufuatwa katika Umoja wa Ulaya ili tu amani iendelee kuwepo katika maeneo yetu, anasema Bi Giorgia Meloni katika mkutano huo. Mtazamaji wa The World News, Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Italy, ni moja kati ya viongozi kutoka katika Umoja wa Ulaya ambaye mara kadhaa amekuwa akipinga vita vinavyoendelea nchini Ukraine, lakini aliwahi kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na aliahidi kwamba atapambana kwa kadri awezavyo kwa ajili tu ya kumsaidia kwa ajili ya vita hivyo. Lakini akiwa katika Umoja wa Ulaya aliwahi kueleza uhalisia wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine na namna ambavyo Urusi inaweza ikawasababishia hasara kubwa na kuwayumbisha kiuchumi, huku akisema kwamba kuendelea kuipa silaha Ukraine ni kuendeleza vita baina ya Urusi na taifa hilo la Kiukraine. Lakini mtazamo wake ulikuwa katika kufanya mazungumzo ya amani katika utatuzi wa vita hivyo. Basi mtazamaji, kupitia The World News tutakuwa tukikujuza mambo mengi. Endelea kutufuatilia, utafahamu mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein.